Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea siku ya Omo, wakazi na wafanyabiashara mbalimbali wameelezea ubora na faida za kutumia sabuni ya Omo na kuongeza kuwa na wamefurahi kuendesha kampeni ya ufuaji nguo katika mitaa yao na kwamba wameandaa nguo za kutosha kwa ajili ya zoezi hilo ambalo litafanywa na EATV na East Africa Radio kupitia vipindi vya Dadas na Mama Mia. Kurasa imetembea mtaa kwa mtaa katika kata ya Kawe na Mwananyamala kuzungumza na wakazi ambao wameshukuru mitaa yao kuwa mmoja wa sehemu ambayo Omo na East Africa Radio na EATV itapita katika maadhimisho ya siku hiyo, huku wakihamasisha wananchi watumie Omo kwani ni sabuni bora.
Mimi ni kama mama wa nyumbani, sabuni yangu ni Omo jamani, kama mnavyoona haina madoa. Nikikwambia ina miaka 4 nguo huwezi kuamini. Omo ndio kila kitu jamani, kiboko ya uchafu, madoa sugu, wanawake. Yani wote mnunue Omo jamani, tunaomba kesho atakapokuja wasisahau Kawe. Watumiaji wa Omo ni wengi, mojawapo mimi.
Mimi naipenda Omo, ama naiongelea ni Omo. Omo ni sabuni nzuri sana kuliko sabuni nyingine aina yoyote. Haijawahi kunichuna mikono, haijawahi kuniweka asasi ya mikono wala kitu chochote. Naipenda Omo na tunaipenda Omo kwa sababu kesho pia ni OMO Day. Kwa hiyo nahisi watu wa Omo wametukumbuka kwamba kesho Mwananyamala kwetu ni OMO Day. Kwa hiyo tunaishangilia, tunaikaribisha, tunawapokea.